Chama cha Jubilee sasa kimemvua seneta wa Kiambu Kimani Wamatangi wadhifa wake kama kiranja wa wengi katika bunge la Seneti, siku chache baada ya mwanasiasa huyo kutangaza kuwa amejiunga na kambi ya naibu rais William Ruto. Mnamo Jumamosi Machi tarehe 13 mwaka huu, Bwana Wamatangi alipokelewa rasmi ndani ya chama cha UDA katika mkutano wa kisiasa ulioongozwa na naibu rais William Ruto katika uwanja wa michezo mjini Thika. Katika mkutano huo, seneta huyo alitangaza kuwa atashindania tiketi ya UDA ili kuwania kiti cha ugavana wa Kiambu katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9 na kuwa tayari alikuwa amelipa ada ya 500,000 ili kushiriki kura ya mchujo za UDA. Kwenye barua iliyokuwa imeandikwa na katibu mkuu wa Jubilee Jeremiah Kioni hapo jana, Bwana Wamatangi pia ameondolewa kutoka nyadhifa zozote zile za uongozi anazoshikilia katika seneti kwa misingi ya kuwa mwanachama wa Jubilee. Nakala za barua hizo zilitumwa kwa Bwana Lusaka na msajili wa vyama vya kisiasa nchini Anne Nderitu. Bwana Nderitu sasa atang'ang'ania tiketi ya kupeperusha bendera ya UDA katika kinyang'anyiro cha ugavana cha kaunti ya Kiambu.